Shirika la uwakala wa meli TASAC lina majukumu makubwa mawili chini ya kifungu cha 11 na 12 cha sheria ya shirika hilo namba 14 ya mwaka 2017, ikiwa ni kudhibiti usimamizi wa shughuli za usafiri kwa njia ya maji, mazingira, usalama na ulinzi, lakini pia kudhibiti huduma za usafirishaji majini. Katika suala zima la mazingira, Tanzania inatajwa kuwa katika mchakato kuridhia mkataba wa International Convention on Management of Ballast Water ambao unahusisha nchi 15 ili kuepuka madhara yanayoweza kutokea. Jijini Dar es Salaam, wahusika wa nchi hizo 15 wamekutana kwa siku tatu, lengo ikiwa ni kujifunza namna ya kupambana na uchafuzi wa bahari. Akifunga warsha ya shirika la bahari duniani IMO, Stella Katondo ambaye ni mkurugenzi wa usalama wa mazingira sekta ya uchukuzi, anasema upo umuhimu mkubwa wa kuungana kwa pamoja ili kuhakikisha bahari haichafuliwi kwa manufaa ya mataifa husika.
Kulikuwa na nchi za kanda, nchi 15. Kati yetu kuna nchi ambazo tayari zimeridhia, lakini bado hazijatekeleza kwa sababu hazijatunga zile kanuni za usimamizi, na kuna nchi tukiwemo sisi Tanzania bado hatujaridhia. Ndio tupo sasa hivi kwenye mchakato wa kufanya kuridhia. Kwa hiyo tumekubaliana na tumehimizana kuharakisha hiyo michakato ili tuweze kuridhia na tuandae kanuni za utekelezaji kwa wenye meli, wakifika wazingatie hiyo. Lengo ni kuwa na mazingira salama ya bahari.
Katondo anataja sababu za umuhimu wa usimamizi huo wa umwagaji maji yanayotoka katika meli.
Meli inavyofika pale iwe na utaratibu ambapo kwa meli wameshaelekezwa, kunakuwa na namna, Kiswahili tungesema labda kuchakata hayo maji kabla hayajamwagwa yawe salama. Hiyo ni moja. Lakini pili, bandari ambako meli ile inaenda inapohitaji kuyamwaga yale maji, kuyaondoa kusudi ipakie mizigo zaidi, inaweza kuwa na utaratibu wa kuyapokea na kwenda kuyafanyia huo mchakato, kuyaweka salama kabla ya kuyamwaga.
Mkurugenzi wa shirika la uwakala na udhibiti usafirishaji wa majini TASAC, Kaimu Mkeyenge, amesema upo umuhimu wa kuridhia mkataba huo ili kuhakikisha Tanzania inafikia uchumi wa buluu.
Dunia yote sasa hivi inazungumza kuhusu uchumi wa buluu. Sasa uchumi wa buluu huwezi kuupata ukiwa na uchafuzi wa mazingira ya bahari. Uchafuzi wa mazingira ya bahari unatokana na vyanzo mbalimbali, lakini chanzo kimojawapo ni hayo maji ambayo tumekuwa tumeyazungumza, huwa yanawekwa kwenye vyombo vya usafiri kwa maana ya hizi meli, then yakishushwa sasa kule yalikotoka kunawezekana kabisa mazalia au kabila kwa maana ya species kwa neno la kibiolojia zikishushwa pale ambapo haziwezi kucope na mazingira yale ambayo vimeshushwa, kuna uwezekano vikazaliana na kuleta matatizo, kwa maana vikaumbwa viumbe vingine ambavyo ni vya shida au vikawala wale ambao walitakiwa wazaliwe, kwa maana ndio ile wanaita sustainable development, maendeleo endelevu ya bahari yanakuwa hayapo kwa sababu yale mazalia ya viumbe ambao vipo kule chini ambavyo sisi pia tunavitegemea kuvivuna kwenye huo uchumi wa buluu vinaondoka. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Tumeondoka na elimu kubwa sana na tunakwenda kuzishawishi serikali hizi za nchi za Afrika ambazo zilikuwa zimehudhuria kuweza kuridhia mkataba huu wa kimataifa ambao uko chini ya Shirika la Bahari Duniani kwa maana ya International Maritime Organization.
Shirika la uwakala wa meli TASAC lina jukumu la kuhimiza shughuli za bandari na huduma za meli zenye ufanisi, kuhakikisha usalama na ulinzi wa shehena, lakini pia kuhimiza na kutunza mazingira, usalama na ulinzi wa bahari, maziwa na mito. Hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zaituni Mkwama.